Waziri Mkenda: mwalimu mkuu aliyempiga mwanafunzi viboko hayupo tena kazini. Waziri wa Elimu nchini Tanzania, Profesa Adolf Mkenda, amesema kuwa mwalimu aliyeonekana katika video akipiga mwanafunzi viboko amesimamishwa kazi na hayupo tena kazini. Waziri Mkenda amesema kinachofuata kwa sasa baada ya kusimamishwa kazi ni hatua stahiki za kuadhibiwa kwa mwalimu huyo. Kwa mujibu wa mkuu wa mkoa wa Kagera Albert Chalamila, mwalimu huyo yupo wilaya ya Kyerwa, mkoa wa Kagera, kata ya Kakanja, shule ya msingi Kakanja. Amesema kuwa tukio hilo ni la kweli na limetokea tarehe 10 mwezi wa kwanza mwaka 2023 ambapo mwalimu huyo alimpiga viboko mwanafunzi zaidi ya mmoja, huku upigaji wake ndio ulioleta taharuki kwa umma ya Watanzania. Zaidi katika video hiyo kuna baadhi ya walimu waliokuwa pembeni walisikika wakicheka wakati mwalimu huyo akiwapiga wanafunzi. Nikusihi mtazamaji wa Global TV Online, endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook tunapatikana kama Global TV Online na Twitter ni Global Habari. Jina langu ni Naila Shomari.
Ndugu zangu, naona hii clip inazunguka sana. Mimi ni Adolf Mkenda, waziri wa elimu. Tumeshafuatilia, mwalimu ameshasimamishwa kazi, uchunguzi unaendelea na hatua stahiki zitachukuliwa dhidi yake. Sasa hivi hayuko kazini. Mnaweza mkasambaza hii voicemail.
Mkuu wa Chuo cha Maji anawatangazia wadau wote kuwa tarehe 8 hadi tarehe 10 Machi 2023 kutakuwa na kongamano la kimataifa la kisayansi la maji, yani Second International Maji Scientific Conference, litakalofanyika katika ukumbi wa mikutano wa Ubungo Plaza jijini Dar es Salaam. Wadau wote mnakaribishwa kujisajili kwa ajili ya kuhudhuria kongamano hili kama mshiriki wa kawaida, kufanya mawasilisho na maonesho ya kitaaluma na biashara au kuendesha warsha na semina kupitia linki ya kujisajili inayopatikana kwenye tovuti ya www.jwempo.ac.tz. Aidha, wadhamini wote mnakaribishwa kudhamini kongamano hili ambalo ni muhimu sana kwa uendelevu wa sekta ya maji nchini. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0654 136 369 au 0657 973 237 au 0786 801 863.